Hey, vipi mwanangu? Afu si ulienda mahakamani wewe?
Leo nimeenda mahakamani.
Imekuwaje?
Nimeenda mahakamani pale kusikiliza ile kesi ya wale watuhumiwa wa kesi ya mauaji ya aliyekuwa katibu wa chama cha ya.
Yule wa Kilolo. Imekuwaje?
Ah, bwana, imesogezwa mbele tena.
Eh? Shida nini?
Imesogezwa mbele. Ushahidi haujakamilika. Ushahidi bado haujakamilika. Hapo ushahidi ukikamilika, maana yake nitakiwa ipeleke Mahakama Kuu.
Inaenda mahakama kuu. Mahakama kuu nako watasema inaahirishwa, inaahirishwa, inaahirishwa.
Imeahirishwa mpaka Machi 3.
Kwa hiyo wale bado wanasota mahabusu.
Ya, wanasota mahabusu mpaka mwezi wa 3 tarehe 3.
Azi. Haya, mwenye simu yake.
Oh, wewe. Vipi? Shwari kama kaa. Ah, tunakula kiyoyozi kidogo hapa, tunaandaa madude ya kivulini, si unajua? Kama kawaida. Ah, mwanangu, si unajua leo tena ile kesi ya wale wauaji wa katibu wa Chama cha Mapinduzi pale Kilolo imeahirishwa tena. Wale wanaotuhumiwa.
Watuhumiwa, yani kashajifanya anamaliza mchezo naye.
Imeahirishwa mpaka mwezi wa 3 tarehe 3.
Bana, usimalize uhondo, utamwambia baadaye.
Huo nitausemaje?
Azi, unamkumbuka yule aliyegoma kula kule jela? Ndiyo. Hatari. Sasa serikali ya Uganda Jumapili imesema kwamba inaondoa kesi dhidi ya mpinzani mkongwe Kizza Besigye katika mahakama ya kijeshi na kumtaka asitishe ule mgomo wake wa kukataa kula.
Mbinu imemsaidia kivita.
Mbinu imesaidia. Unakumbuka siku ile nilikuuliza kwamba unadhani itasaidia? Na ama kweli imefanya.
Lakini si anaendelea kula huku akiwa bado anatumikia.
Lakini sasa simuona inaondoa. Kuna namna yani inaweza isiwe na uzito vile.
Anatafuta kuzungumziwa wanasiasa hao bwana.
Sokoni mwanangu, mambo ya ngano. Ngano bwana haijapanda wala haijashuka. 2000 2500.
Ah, ngoja tusikilizie, labda kifungo itafanya ipande bei.
Umeona mambo ya kupika chapati za futari, chapalala. Bwana baadaye mwanangu. Leo Kivulini siku ya leo Jumatatu tulivu kama ambavyo umesikia. Atakuwepo Ellen Munga, bwana shamba mtembezi, Ahazi Mvela mkaka atakuwepo. DJ kwenye 1 na 2 kusababisha burudani atakuwepo, bila kumsahau Shani Nicholas. Mama pekee kivulini pale. Nitahakikisha una enjoy kweli kweli, usikose.
Kivulini.